Sasa unasikia hapa hivi kuna ngori. Big up kwanza watu wa Karatina University. Usikii saa hiyo mtaa bana, kuna madama kwa hapa anaitwa Bonita, msichana mdogo sana miaka 21. Usikii bana, amini usiamini vile tunabonga saa hizi, Bonita amegenya. Na sasa ile njia aligenya ndio ngori juu saa mpaka boy wake ndio inasemekana yeye ndio yule main suspect alimgenyesha. Juu saa hizi vile tunabonga huyo bazenga yuko hapa. Sasa unasikia aje? Ati hiyo siku yenye inasemekana ndio huyu madam aligenya juu aligenya siku ya Valentine's. Walikuwa wameshinda pamoja na umpoa wake. Na hiyo siku mpaka saa penye shughuli ilihapenia kwa male hostel. So unaweza tell huyu dem ndiye alikuwa ametoka shughuli zake, akaenda penye bazenga wake hapo, ama alikuwa amemuita ama sijui ni aje. But sasa kulingana vile makarao wanasema, juu wana suspect ni love triangle, ni kama ase waliletana juu ile kidogo kidogo mazee, na hapo na hapo huyu bazenga akaamua kupeleka mpoa wake Sayuni. Sasa usikii vile alipiga hiyo shughuli after ameingia ingia, sasa ni makarao sawa anakuja kuingililia, rada wakuja wajue ni aje. Na sasa unasikia noma ni ati hata akumstab mara moja. Usikii saa alimstab mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa mazee, ndio kidogo akagenya hiyo mpoa. Sasa hivi vile tunabonga, huyo suspect amehepa, ajulikani penye yako, manhunt ndio inaendelea. Lakini mzee, kitu naweza kuambia juu niko sure utapatana na hii video yangu ni wewe jitokeze, enda kwa makarao uende mbonge, kama ni kubonga mtabonga, ama uende ulipie tu punishment, because you can run, oh, you run, you run, you run, but you will never hide. Juu saizi vile tunabonga, mabeshte wawili wenye wanaishi campus the same, now that Ubazenga pia anasomea hiyo campus ya Karatina, mabeshte zake wawili wenye wanaishi kwa hostel the same, usikisa au bana wametiwa mbaroni. Na sasa unaweza shangaa, well, although vile authorities zinawakingi huwezi jua. Kuna tu mtu mwenye ako hapo ni roommate wake, mwenye hata hiyo siku yeye hata hana mpoa, hata hakuwa na habari hiyo siku ati penye mtu anaenda. Lakini saa hizi sababu ya makosa ya huyu kijana, na huyu kijana kwanza ni mtu wa miaka 25. Unakaa hivi unashangaa, mtu mwenye ako miaka 25 anafani na wasichana. Na wasichana hawatutaki sisi vijana wadogo, wasichana wanataka watu wazee. Na sisi wadogo sijaribu tu focus. Sasa huyu kijana ameshajiharibia maisha. Juu hapa nayo kujitoa. Kujitoa itakuwa ngumu. Juu hapa evidence yote iko kwa makaratasi that yeye ndio mwenye alipiga hiyo shughuli. Huyu madam akisomea huko hivyo Bonita alikuwa anapiga shughuli za teaching, angekuwa mode. Sasa unaona sasa huyu bazenga yeye hata angalii mazee, ana inconvenience watoto wana huko hivyo mbele. Juu sasa huyu madam angekuwa anafunza, but wanaume bana, achana madem. Dem ni wengi bana, ushijaribu kutembea tao hapo hivyo archives. Unapinduka hivi kuna mwenye ako na haga. Unapinduka hivi kuna mwenye ako na majegi. Unapinduka hivi mwingine ana smile kaa Yesu. Unapinduka hivi mwingine, yani ni wengi. Hauwezi maliza kuangalia madem. Ubazenga kijana mdogo anataka atawekwa ndani na bado hata hajaifikanga hata mayolo. Akashikanga hadi dem white. Wale madem wenye Malcolm anapindua pindua, big up mzee. He, Karatina University, big up.